Kaka G, wiki imeisha.
Kaka G. Wiki imeisha bwana.
Niambie ndugu yangu.
Tumekutana tena.
Uko fresh?
Kwa vizuri kabisa.
Maisha yanakupelekaje?
Vizuri mwanangu.
Upo tu.
Nipo tu.
Nakuona leo ndo casual leo. Afu mimi nimepiga pamba kali.
Umepiga white hiyo.
Pamba safi.
Kwa vizuri naona.
Tuko na mgeni hapa kaka G.
Tuko na mjomba hapa.
Mjomba mwenyewe.
Ah, kabisa.
Hali yako vipi mjomba?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa?
Kabisa.
Salama kabisa.
Salama salmini.
Kabisa nakuona. Kitambi fresh.
Endelea vizuri kabisa.
Uko vizuri wewe? Nipe maneno.
Acha nikonge roho mwanzo.
Sasa mjomba, watu wengi sana huku mitandaoni wanamjua kama China Damu. Wengine sijui, wengine wanamjua, lakini sana sana wengi wanamjua China, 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 China.
Hata mimi pia nilimjua nilije China.
Ulimjua China. Watu wengine wanadhani mtu anaitwa inchi huyu vipi huyu? So yani tunataka lile jina lako watu wakujue jina lako la kwenye kitambulisho lile wa ma classmate wako wa shule walikuwa wakikuitia lile before China.
Okay. Mimi jina langu kabisa lenye nimepewa na wazazi wangu Samuel Baraka Zombo. Samuel Baraka Zombo.
Samuel Baraka Zombo.
Lakini hili Samuel hili nakumbuka siku moja tulikuwa tunaenda ubatizo. Sasa ule ubatizo kuna wakati huwa kuko na mafundisho, kuko na mafundisho ya ubatizo ya vijana, unaona?
Ya vijana hayo.
Sasa watu sasa unasikia kila mtu anaongea jina lake. Sasa vile venye ubatizo si tayari mimi naitwa Samuel.
Abatizwe, ukibatizwa unabadilishwa jina. Wewe ulikuwa unaitwa Tare Samuel before. Na ulikuwa unataka kubadilisha.
Unaona sasa. Sasa nikafikiria wengine wanaongea majina yao, yaani natamani pia mimi na mimi niongee jina lingine.
Ulikuwa hutaki, sasa ulikuwa hutaki ile Samueli wewe.
Kaenda nilikuwa sitaki Samuel.
Hala.
Sasa mafundisho yakaendelea, ikabidi mimi nami niangalie jina ili siku ikifika nibatizwe na jina hilo nilikuwa
Uitwe na jina lingine sasa jipya Samueli ulitaki. Liko kwa Biblia kabisa, Samueli alikuwa nabii yule.
kabisa kabisa. Hata hilo lenye ambalo nilikuwa nimelichagua liko kwa Biblia.
Mtumishi wa Mungu kabisa. Jina gani hilo mjomba lenye ulikuwa unataka kuitwa mbali na Samuel?
Tuambie leo basi at least tulijue pia sisi.
Mimi nilikuwa niko na jina ambalo nimelichagua, ilikuwa niitwe Obadia. Yaani kwa ufupi mlikuwa mnaniita yaani
Oba.
Jomba Obadia.
Ona.
Obedi, Obedi.
Mimi niko na kazi yangu
Obedi tayari.
Obedi.
inaitwa Obadia. Sasa short form tutamuita Oba.
Sasa
Sasa ningekuwa naitwa Oba sasa.
Sasa
mjomba, hili China hili watu wanakujua sana China. Hili China limekujaje mjomba mpaka uitwe China? Ama ni siku tayari uliamka acha nijiite China, ama mzazi alisema acha tukuite China, lilikujaje hili jina?
Okay.
Maana kitambo hata alikuwa unaitwa Kachina, sasa ndo watu wanasema tayari China.
Najua ukiwa
kwa hivyo ina maana amekuwa mkubwa yani saizi kutoka China mpaka saizi amekuwa
mtu wa China,
Kachina tayari.
lichina fulani hivi likubwa likubwa.
ni kweli unaona hili jina, ukiwa mdogo huwa kila mtu ako na vituko vyake. Ukiwa mdogo na pia huwa yuko na staili yake. Sasa venye nilikuwa naishi, sijui ni kwa nini waliniita Kachina mara ya kwanza. Ndugu zangu tu nyumbani wakaniita China.
Oh. Wewe ni nyumbani tu tayari ukaanza kuita Kachina.
Lakini hilo jina nilikuwa naitwa nyumbani peke yake, si pale nyumbani.
Pale nyumbani tayari na babu pale nini.
Hivyo.
Sasa lilifikaje mpaka likasambaa hivi?
Kuna siku moja nilikuwa niko shule primary hapo, nafikiri nikiwa standard 7. Sasa
Mwaka gani huo class 7 mjomba?
Zamani.
ni zamani. Wewe achana nayo.
Maana ukiwa class 7 mimi nilikuwa kama 3 huko 4.
Zamani.
Zamani.
Ni zamani kidogo.
Zamani.
Sasa babangu alikuwa ni committee pale shule.
Okay.
Sasa akakuja siku moja hapo kulikuwa na committee. Sasa nafika hapo bana, babangu akauliza, na ujue tuko kwa assembly hivyo, kumejaa watoto pale na sitaki lile jina lile lijulikane.
Utaki jina gani sasa ile China utaki
China sasa,
China sasa sababu ni la
lijulikane ile?
China.
nyumbani.
Nina nyumbani lile.
Na kusoma.
Sasa babangu akaangalia hanioni. Unaona? Sasa alipoangalia hanioni akauliza, huyu Kachina yuko wapi?
Sawa, na watu halijui shule.
Sasa Kachina watu wanashangaa sasa Kachina yuko wapi?
Kuna kachina kanguka hiko kana kachina kanguka.
China ni nani? Kachina ni kano Kachina katite kano.
Kalo Kachina kanguka hiyo, unaona? Sasa mimi ikabidi yani nazama kamare. Nazama nisionekane.
Nikainama yani nisionekane.
Isikuwe issue yani.
Kwa sababu sasa naitwa Kachina jina nyumbani.
Siku kwa sababu hutaki jina lijulikane. Jina la nyumbani hili limezoeleka nyumbani.
Kanu Kachina ni hiko kana.
Lakini sasa akaulizia mara ya pili, mara ya tatu ikabidi nikasimama, niko hapa. We acha shule sasa.
Kachina,
Kila mtu sasa akajua jina langu Kachina, Kachina. Ilibidi nilikubali kwa sababu kila mtu mtaa mzima ulikuwa unaniita Kachina. Ikabidi nikubaliane nalo mpaka saa hii.
mpaka sasa ni Kachina, ni Kachina.
Saa hii ni China sasa.
Kwa hivyo mzee mwenyewe alikuwa yeye ndo alianza kuita Kachina.
Alianza shule.
Yeye ndo alinipeleka shule lakini jina
Kwa kila mmoja.
Alimpeleka,
lilianza nyumbani.
Oh, jina lilianza nyumbani.
lilianza nyumbani. Wale mabrazameni wale ndo walileta hilo jina.
Lakini kwa sasa yeye ni China.
Maana basi kila mmoja amekujua na China. Mpaka mimi nakujua sijui mwaka gani ule 2012, 2013 nilikuwa najua
Ni kweli ulikuwa unajua tayari.
2013.
China. China hapo tayari na basi China China kweli yani. Nilikaa kama mwaka mzima hivi ndo nikajua jina lako la ukweli Samuel Dzombo.
Ni China. Ni kweli.
Okay.
Sasa mjomba wewe ni mwanamuziki wewe.
Sawa bwana.
Hata before tuseme Shalom wewe umekuwa mwanamuziki tayari. Hata tuseme Shalom ndo unaimba, lakini mimi nikikujua wewe zamani hata ulikuwa unacheza keyboard, unacheza bass.
Lakini ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza. Watu watashangaa kwa nini tumuita mjomba huyu.
Ni kweli.
Watu watashangaa kwa nini tumuita mjomba. Mbona tusimuite tayari China lakini tumuita mjomba.
Mjomba ni mjomba huyu bwana.
Sasa lazima tuambie uhusiano wetu na mjomba. Hawa wawili, mtu na mjomba wake ukweli kabisa, yani ukweli kabisa.
Kabisa.
Huyu na huyu mtu mjomba wake. Huyu ako na ruksa kumuita huyu mama lakini si kwa sasa.
Mama Masuti.
Mama masuti lakini si kwa sasa.
Ni
Hawa wana uhusiano. Alafu mimi namuita mjomba kwa sababu nilienda nyumbani kule, babu yule mzee Dzombo yule.
Mzee Dzombo ukienda hata kama umetoka wapi wewe atakuja.
Atakupatia yaitwaje lineage yani.
Lazima utatoka pahali papo mnajuana.
Lazima.
Paka ika happen sasa mimi mabaya na uhusiana huko. Kwa hivyo huyu pia naye ni mjombangu. Kwa ukweli kabisa.
Kwa hivyo ni mjomba.
Kabisa.
Kwa hivyo kama uko pale unashangaa ujomba unakujaje, huyu ni ndugu yake mamangu kabisa. Kwa hivyo ni mjomba.
Ashasema.
Sasa turudi huko kwa muziki.
Ndugu ya mama kabisa, mvaa mama ye.
Ame kabisa Martha Dzombo.
Kisha anda chani mama.
Kabisa.
Tumeongea kilugha hapo kidogo.
Usijali, utaelewa tu.
Sasa turudi huko muzikini.
Haya bwana, mjomba wa muziki. Tuambie sasa.
Sasa mjomba wewe, maisha yako wewe before hata uwe Shalom Band, uwe band leader. Huko nyuma huko umepitia bandi gani na gani yani, ama kuna changamoto huko kwa mabandi? Yani maisha yako ya muziki mjomba, before ujulikane kama wewe ni band leader wa Shalom Band.
Okay. Kusema kweli nimetoka mbali.
Hiyo nao naweza kukubali.
Nimetoka mbali.
Umetoka mjomba, umetoka mbali.
Hata kuja simama hapa niseme ati ni band leader. Nimetoka mbali. Kuna line yani nimetoka.
Umehangaika.
Umehangaika mjomba.
Safari yangu ya muziki haikuwa rahisi mpaka nimefika hapa.
Tuongelee ndo mara ya kwanza sasa umeshajitambua ni mwanamuziki. Tuanze hapo. Mara ya kwanza sasa unagundua mimi tena naweza fanya
Unaweza fanya kitu,
Nafanya
kitu.
kuimba ama kupiga hizo vitu.
kitu.
Ama kucheza chombo. Tuanzie hapo.
Ulijua lini yani kwa basi hii kitu naweza fanya?
Ilikuwa mwaka wa 2003. Yeah. 03 ndio nilijielewa kuwa naimba.
Unaweza fanya.
Sikuwa nacheza chombo chochote hiyo time. Nilijielewa kuwa nilikuwa naimba.
Hapo ndo nilijielewa hapo. Mimi hapo nina miaka 7 hapo mjomba. Bado napelekwa shule.
Miaka 7 yako sasa mimi nilikuwa tayari nimejielewa.
Ulikuwa tayari ushaanza.
Kwa sababu awe nyamaza.
Mimi hata nisiseme nilikuwa na miaka mingapi. Tuendelee.
We nyamaza ya kikubwa.
Nyamaza. Kwa sababu nakumbuka kwa family yetu tulikuwa na band ya the Zombos.
The Zombo. The Zombos.
Ile the Zombo zenye iliwika ile kama vile ilivyowika Bias ya Zombos nayo pia ilikuwa na muda wake, ilikuwa na prime time ile inawika vibaya.
Kabisa. Yeah. Sasa kuna mkubwa wetu anaitwa Julius. Yeye ndo alikuwa anatunga manyimbo. Kwa tunaenda sasa, tunaenda Nairobi. Hiyo 03 ndo mara ya kwanza kuingia Nairobi, jiji lile.
Jiji lile. Kule
Capital City ile.
Tulienda studio.
hapo bunge limevunjwa kule. Huko.
Tukaenda huko tukafanya hiyo album ilienda, lakini sasa hivi haijulikani tena.
Yaani ulijua unaimba, unaenda rekodi tayari.
Fanya Tulienda family hiyo time.
Ulikuwa na verse wewe hapo kwa hiyo album?
Kumbuka? Sikuwa na verse, nilikuwa tu na back. Isitoshe nilikuwa niko mdogo mpaka hiyo time tuko kwa studio ilibidi niwekewe kuna meza, nikawekewa tena kuna jisanduku la soda.
Ndo ufike kwa mic, kwa
Ndio.
Nifike kwa microphone.
boom. Ulikuwa baba mdogo.
Ulikuwa mdogo.
Nilikuwa mdogo sana.
Safari imeanza mbali.
Nikaekewa hapo hilo lijisanduku. Sanduku za soda za kitambo zilikuwa ni zile za nini, za wood.
Wewe uliziona hizo crate hizo?
Ah, bro, unajua Coca-Cola ya red tu.
Hauja Coca-Cola ready? Enda nyumbani.
Wewe pia bila shaka kuziona bwana.
Najaribu kusukuti lakini
Ukaiziona
Ujinga.
sikuziona.
wewe.
Sikuziona.
Ni zamani bwana.
Ya, nikawekewa hapo.
Wewe ni wa kitambo mjomba.
Kumbuka vizuri.
Ukaimba. Hapo ndo ulijua sasa mimi naweza imba.
Naweza imba. Hapo sasa sasa.
Baada sasa umerudi, sasa umeenda Nairobi mjomba, umerudi tena nyumbani sasa. Sasa hii ya mapigire hii ya keyboard hii na mibezi hii ulijua lini mjomba? Maana huko ni kuimba huko.
Sasa church kwetu nakumbuka kulikuwa hakuna vyombo. Lakini One Faith.
One Faith Good.
Kanisa yetu ya nyumbani. Yeah. Sasa kukawa mchango kafanya, wakanunua vyombo vya kwanza second hand, ikaletwa church. Nakumbuka mimi nilikuwa sijui kucheza gita, lakini nikajifunza keyboard.
Hivyo after vyombo vimeletwa ndo ulianza kujifunza. La?
Sasa wakati huo ilikuwa sasa kama ni keyboard, hapa kuna mtu anacheza hapa na wewe unacheza hapa. Hiyo
Sasa
Wawili, mmoja anacheza bass, mmoja
time.
mmoja anacheza bezi, mwingine anacheza huko maridhi huko.
anacheza huko. Kama
Hivyo sasa. Sasa ikawa, lakini nilikuwa si
Sasa ulikuwa unacheza nini kati ya hivyo viwili? Kati ya watu wawili?
Wewe ulikuwa ndo bass ama ndo ulikuwa?
Ama ndio kwa bassist hapo?
hata hiyo ruhusa pia nilikuwa sipewi, yani nabaniwa.
Yesu. Okay.
Kumbuke.
Kina Julius sasa, umemtaja Julius hapo.
Julius alikuwa yuko.
Sasa nani alikuwa anakubania?
Siwezi nikamtaja. Si sawa. Si sawa.
Ulikuwa unakuwa baba mdogo yani.
Walikuwa wanaona labda kitu.
Walikuwa wanakuona kinda vibaya sana.
Sasa nashukuru nikatoka siku moja nikaenda kwa brother yangu Mombasa. Nafika pale John.
John
Nafika pale kuna keyboard kubwa pale ya church kwao, alikuwa anaruhusiwa yeye anatoka nayo anafanya mazoezi nyumbani. Sasa kuna keyboard kubwa pale PSR 3000.
PSR hiyo.
PSR
Yamaha hiyo.
3000 ile.
Yamaha.
Huku kuna 400.
Sasa
Bila shaka ni zile ambazo ziko na kadiskette hapo.
Kuweka cassette ama?
Kale na pitch bend na modulation.
ni kitu kama hiyo, ni hizo hizo.
Nazipata
Ni hizo hizo. Sasa akicheza hivi, anacheza anaimba imba, mimi namcheki.
wakuta waviweza vile.
Kamcheki, akiondoka naenda tayari, nashika tayari, najaribu pale, nacheza venye anafanya.
Venye alikuwa anafanya sasa. Kwa hivyo hukufundishwa keyboard wewe mjomba, nataka kusema.
Sikufunzwa. Sikufunzwa.
Kipaji hicho.
Tuseme alifunza indirect, so alikuwa amemuona John akicheza.
Sikufunzwa. Niliangalia mwenyewe nikashika.
Aliangalia, ni kufunzwa indirect tuseme, hata mwenye alimfunza ajua alimfunza.
Niliangalia tu mwenyewe.
Ndio sasa hukufunza
Wewe ndio nilikufunza.
mimi siwezi kataa.
Ni sawa. Lakini mimi sikufunzwa.
Sijakataa mimi hapo.
Sina historia hiyo ya kufunzwa kabisa.
Na bezi sasa mjomba ulijuaje bezi?
Bado anatuelezea
Ngoja.
Bado anatueleza keyboard.
mapiano.
Mapiano.
Mapiano hayo. Ngoja tu. Sasa narudi nyumbani home.
Home sasa.
Fika kule nilikuwa bado ni hivyo hivyo. Lakini nabaniwa.
Wabaniwa yani.
Lakini siku moja nikawaomba. Kulikuwa kuna hizo, kuna kwaya tunaondoa zoezi hapo, nikawaambia naomba tu mnipatie, mimi sitaki kupiga na mtu, yani nataka nicheze mimi peke yangu ni keyboard.
Kwa hivyo kwa maana nyingine yani walikuwa wanakukataza lakini ukaforce sasa ukawaambia
Nikaforce, naomba mimi nicheze tu mimi peke yangu.
Leo niachieni peke yangu, sitaki sijui mambo huyo apige bezi nini.
jeshi na mtu mmoja.
Niacheni jeshi.
Haya.
Kamanda kama kamanda. Nataka kucheza peke yako.
Keyboard hiyo ilikuwa ya nyumbani, ilikuwa Technic.
Yaitwa?
Technic.
Techniques, naipata Techniques. Nishaicheza Bamburi kwa na John.
Zamani.
Concert si concert ya kwanza Shalom, lakini ilikuwa concert fulani hivi ya mwezi wa 5 fulani hivi. Sijui ni mwaka gani nimesahau ule.
Na Shalom. Mwezi wa 5.
Ilikuwa ni mwezi wa 3 au mwezi wa 5 ule.
Wapi hapo?
Kwa kina John pale
Kwa kina John.
Ilikuwa 4 ile.
4.
Pasaka ile.
Kulikuwa na Techniques pale.
Kwa mwezi wa 4. Sasa nikamwambia naomba jamani.
Ulianza kucheza mapiano makubwa makubwa kitambo.
Naomba jameni mnipatie hii nafasi tu nicheze mimi peke yangu.
Nifunge kwangu kwangu.
Nyinyi imbeni. Wakanipatia hiyo nafasi.
After umetoka Mombasa sasa.
Nimetoka Mombasa sasa.
Umekuwa chivo.
Naonekana sasa nimekuwa chivo sasa.
Amekuwa maestro.
Pale wakaniruhusia. Nikacheza nyimbo.
Akisikia inaenda vizuri. Key niko sawa. Mtu akitoka key namfuata. Unaona? Angalia sasa ikabidi
Wakakuangalia usoni.
Angalia uso. Kuna sababu hapo.
Hapa kuna sababu hapa.
akaona hapa sasa. Acha sasa ikabidi sasa ndo nikaaminika. Ikawa sasa kama ni crusades ndogo ndogo, mimi ndo naaminika naenda.
Fanya peke yako sasa, asipigwe na watu wawili tena mjomba.
Kuna jamaa
Umeaminika tayari ni jeshi yani, hata crusade tayari ni magi kubwa kubwa kama hizo tayari.
kabisa ni mimi. Naenda mimi na jamaa mwingine anaitwa Hamisi.
Hamisi Mchinondo.
Usimuite hilo jina, hapendi. Anaitwa Joseph. Joseph Mume.
Anaitwa Joseph Mume.
Mume ni jina Mume.
Kwa hivyo ulikuwa utamwona mtaani Mume?
Mume, uko sawa kabisa.
Lakini jina lake.
Nisingemuita.
Jina lake hilo.
Atanisamea, simuiti.
Timume.
Mume. Mimi Jimmy sasa.
Wewe sasa uite mume.
Mume.
Sasa mjomba, hiyo ni keyboard sasa.
Ni keyboard hiyo.
Twende kwa bass sasa.
Sasa achana na keyboard. Nikatoka nafikiri nilikuwa nimemaliza shule. Nikatoka
Class 8.
nikaingia Mombasa. Nikaingia Mombasa, kuna church nyingine pale inaitwa Agape.
Agape naijua Agape.
Ndio tulijua na wewe.
Lakini na gym, lakini hapo ulienda unacheza bass tayari mjomba.
Kabla hiyo yeah. Kabla hiyo niliingia hii Kilifi mwanzo. Niliingia hii Kilifi. Nakumbuka vizuri kabisa sasa. Sasa kuna bandi nyingine sahii zamani.
Zamani hapo.
Kuna ndugu zetu hapa kina Ibra. Ibra.
Ibrahim mmoja huyo.
Ibra huyu Mranga. Huyo kina James wale, kina Bahati, ndugu zake hao.
Hao walikuwa wako kwa field tayari yani ya kucheza muziki.
Walikuwa wako na bandi hapo. Walikuwa wako vizuri hao. Kwa sababu kama Ibra alikuwa anacheza solo tayari, alikuwa anacheza dramu, alikuwa anacheza bezi, mdogo kabisa.
Hapo si umri ulikuwa uko mdogo hapo. Umri wako ulikuwa mdogo.
Mimi pia nilikuwa mdogo.
Kama
Anacheza kila kitu. Sasa nafika pale na mjomba Hamaton. Hiyo time alikuwa yeye ndo anaaminika hapo hiyo time pia. Alikuwa anacheza bezi.
Vumbi huyo.
Avumbi alikuwa anacheza bezi yule mjomba, achana na yule.
Mengi huyo.
Achana kabisa.
Yuko sawa bado.
Sasa ikawa yani ikawa sasa ni ile tunapata magigi, lakini nakumbuka kabisa gigi ambayo tulienda ilikuwa naimba.
Bado yacheza bass hata.
Ilikuwa naimba. Najua kucheza ile bezi kidogo kidogo, lakini nikishika naonekana kina
Kuna basics yani.
Vipi wewe?
Huyu atatuambia
huyo
We
nini huyu, vipi huyu
vipi,
nini wewe?
bado huyu.
unaona? Kina Frankas hao ndo miti sasa hiyo time. Kina Ricky.
Ricky huyu mmoja huyu.
Ricky huyo ambaye anacheza bango, huyo Ricky huyo.
Yeye naye pia alikuwa anacheza tayari wakati huo.
Alikuwa mti yule.
Alikuwa drama yule.
Alikuwa drama yule.
Alikuwa mti. Kwa mti kabisa. Unaona? Sasa tuko kwa kazi pale, hata zoezi nilikuwa naomba nipeni kidogo, lakini sipewi bezi ndugu yangu, sipewi, nabaniwa.
Wala si wangekupa hata hiyo kibu.
Halafu shida nilikuwa najua tayari keyboard mimi, unaona?
Mjomba ulihangaika.
Halafu wale walikuwa hawatumii keyboard, wanatumia rhythm.
Yeah, nakumbuka mziki wa siku ilikuwa
Anatumia rhythm guitar.
Yeah.
ni rhythm.
Hapo sasa shida ilikuwa hapo.
Tulishaenda tayari Bamburi kwa malezi ya kule, alafu mkacheza nyinyi, mimi hiyo gigi ikaniruka
Hakukuwa na keyboard.
Kabisa, ni kitu kama hiyo sasa.
Hakukuwa na keyboard, watu ni rhythm tu peke yake.
Bwana.
Sasa ikawa kumepamba moto, najaribu nakumbuka kabisa nilienda kazi nyingine sasa nikaomba gita nikapewa kwa muda kidogo hivi. Nikapewa kwa muda kidogo, nimepiga kidogo na naonekana yani watu unaona kabisa nyuso zimebadilika kule. Hali naharibu yani naonekana naharibu, unaona?
Unaviharibu, unaharibu bwana.
Nikaacha, nikapeana ile gita ikaendelea hivyo. Nikawa sasa naimba tu. Naimba kwa sababu keyboard hakuna. Mimi ni mwimbaji, nikawa mwimbaji pale. Hiyo ndio bandi ya kwanza hiyo ambayo nilikuwa ndo nimecheza nayo.
Ulicheza nayo hiyo bana.
Kwa hivyo hapo uliingia kama vocalist. Masauti nayo uko nayo. Utatupatia kidogo masauti tunapoendelea, hata usijali.
Na haina shida, haina shida, haina shida.
Lazima watu wamsikie. Sasa umetoka kwa kina Bahati hapo, umetoka kwa hiyo bandi.
Nilipotoka hapo ndio
Bandi nyingine gani ulicheza nayo Jomba before Shalom Band?
bandi nyingine ni nimeishi Shanzu. Hiyo time nilikuwa naishi Shanzu.
Maishi Shanzu hiyo 2013 hapo, 2014 hiyo.
Hiyo miaka hiyo.
Kumbuka hapo.
Sasa pale ndio nilianza sasa kucheza bezi. Tukaunda bandi ilikuwa ina
Sasa vile ndio ulikuwa sasa ndio umeaminika sasa ndio umeanza vile.
sasa pale sasa ndio nilikuwa ndo naaminika hivi.
Uko vizuri.
Yeah.
Lakini wakati uko Shanzu pale ulikuwa umetoka Nairobi mjomba.
Kama time ile
Nairobi huko na bandi unacheza nayo huko.
Okay. Nairobi nilikuwa na bandi inaitwa FGB.
kwa kirefu FGB kwa kirefu labda utuambie nini?
Favored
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 Band.
Gospel.
Gospel. Favored Gospel. Saizi inaraniwa na nani huyu anaitwa nani huyu?
Na Justus.
Justus. Justus.
Justus, yeah, exactly.
Namjua Justus vizuri.
Nikacheza cheza huko alafu nikarudi. Ndio nikakuja sasa tukaanza New Generation Band.
New Generation Band.
New Generation sasa.
Ambayo wewe nao ulikuja sasa na wewe ndio tunakujua.
Nikaomba kuingia bandi yenu hiyo sasa.
Ndio ukamjua Jimmy.
Ewa.
Ulipata shida sana.
Nilipata shida sana.
Kijana.
Nilipata shida sana.
Alafu kuna mimi hata nilikuwa mambo ya bandi hata si mambo yangu.
Wewe basi hata ulikuwa huna muziki kabisa ndani yako wewe.
Mimi nilikuwa dasa.
Ulikuwa hakuna kitu.
Nilikuwa nabebwa tu, lakini nilikuwa najua keyboard ile time that.
Ulikuwa unajua keyboard wewe.
Ndio maana ikakufanya mpaka ukaishisha hiyo kitu.
Na drum kiasi kiasi. Nilikuwa najua. Ndio ikanifanya nikabaki kule Shanzu.
By the way uli survive Shanzu wewe na mapiano wewe.
Ni mapiano bro ndio yalinifanya nikaishi.
Wewe na una historia. Tutakuuliza siku yako.
Akaishi.
Nimeishi, nimekula, nikasoma kwa sababu ya keyboard pale.
Akasoma.
Kwa sababu ya piano Shanzu.
Kwa sababu ya piano.
Wewe na uko na historia.
Si tu ndo najua lakini imenifanya nikasoma.
Akaishi.
Utatuambia vizuri. Twende mjomba.
Kwa hiyo mjomba, bandi ambayo tuliendelea nayo na kina Shimbota, Kapaya,
New Generation, kina Pato, kina Sims.
Hiyo. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa ni kana kwamba kulikuwa kuna bandi mbili ambazo tunaendelea nazo.
Hiyo time mkiwa New Generation.
Kuna New Generation na Destiny Band.
Na Destiny Band. Destiny ilikuwa ni ya Kilifi.
Ni ya Kilifi.
Mwenye Destiny alikuwa kwa Kilifi. Tuseme mwenye Destiny ya search, tuseme band leader. Band leader alikuwa kwa Kilifi.
Yeah.
David.
Ilikuwa Kilifi, David Mkauma.
David.
Huyo. Sasa tulikuwa tuna
Kuna jina lingine David Kamau.
Kamau, yes. Huyo sasa. Nilikuwa nacheza huko lakini kukitokea gig nakuja Kilifi napiga mimi na Kapaya. Mwanzo sana tulikuwa tunatumika sana sisi. Sana hiyo time.
Bassist ndio na soloist.
Yeah.
Mmevuma sana enzi hizo.
Sana hawa wamesikika sana.
Hapa na China hizo. Ulikuwa sana.
Kama saizi tu wale mapacha wetu.
Pahali ukimwona Kapaya huwezi
Mlivuma sana wakati.
Lazima uwe huko.
kunikosa. Huwezi kunikosa.
Mikono yenu ilikuwa inaingiliana vizuri yani.
Kabisa. Hata saa hii tukipatana
Wameingiliana kabisa.
Bado mko vile vile.
Bado mko vile.
twaenda hivyo.
Kwa hivyo
Ujuzi uzeeki, ujuzi uzeeki.
Uzeki.
hauzeeki, uzeeki.
Auzeeki ndugu yangu. Na hivi mwanzo ambapo niko kwa music, sasa nitazeeka vipi?
Unaanzaje sasa hata unaanzaje?
Kila siku nasikiliza kila kitu, muziki nasikiliza, siwezi nikaisha. Asikwambie mtu sijaisha.
Sasa tuseme mjomba hivi.
Sijaisha.
Tutakuamini mjomba. Mimi binafsi nakuamini.
Sijaisha. Sijaisha.
Unamwamini bezi ama kuimba kila pahali?
Mziki general. Mziki general. Namuamini.
Sijaisha. Haya.
Sasa after Destiny, umesema Destiny New Generation, tukisonga mbele tena.
Nikatoka hapo, kuna bandi nyingine sasa ya brother zangu kwa ufupi. Kuna Simon na Joshua walikuwa wameanzisha, ambao hiyo mlikuwa inaitwa Arise and Shine,
Tulikuwa sote.
Hapo ndo tulianza kuhangaika sasa hapo na muziki hapo sasa.
Arise and Shine hiyo ilikuwa na changamoto huko.
Hapo sasa tukama Arise and Shine. Huko kulikuwa mchana.
Tukaenda Voi, tukaenda kaja Kilifi.
Hiyo hapo nayo ni ya kuongelewa.
Tumevuma sana. Hiyo ya Voi. Hey.
Kule kuna mashetani. Boy, hey.
Tutaongea siku nyingine.
Sawa, tutaongelea.
Tutaongea siku nyingine.
Sasa hiyo ikaenda, tukamalizana na hiyo. Ikakuja bandi nyingine inaitwa Kick Royal, Kick Royal. Kick Royal ndio iliza Arise and Shine.
Kick Royal ndio za Rise and Shine.
Yeah.
Kwa hivyo ilianza Kick Royal ndo
Alafu ndo ikaenda Arise and Shine.
So hiki Kick Royal ni ya nani sasa hivi?
Hii ilikuwa ni mimi, brothers watatu na Kapaya na mtu mwingine ambaye tulikuwa na Shimbota, tulikuwa tumemchukua yuko ndani Kick Royal.
Kick Royal.
Tulikuwa kama watu 7 hapo, watu
Kick Royal.
Ilianzwa wapi hiyo Kick Royal?
8. Ilianza hapa Bamburi, ulikuwa?
Ilikuwa pia mimi hiyo. Before Arise and Shine hiyo ilikuwa tuseme ilikuwa kama majamaa majamaa tu tayari tukaipa jina Kick Royal.
Lakini ngojeni
Nakumbuka tulipata kazi, nafikiri tulipata kazi moja, tukaifanya Bamburi pale Chachingi.
tu rewind kiasi, tu rewind kiasi. Ukisema ilianza Bamburi, Bamburi pia kuna Baragumu.
Ehe, sasa Baragumu ilikuwa pia hiyo iko. Wakati kulikuwa kuna shida kidogo yenyewe Baragumu.
Ndio ikafikia mpaka ikatokea hii Kikroyal. Lakini hiyo haikujulikana sana.
Kwa hivyo kuna bandi nyingi zimekuwa katika Tanzania mziki, lakini sasa hii tuseme tasnia ni Tanzania.
Ni tasnia, tasnia. Na ushangaa kwani tuko kwa Mama Samia huku?
Lakini hii Arise and Shine,
Tamia Bongo.
Inabidi tuamini ni kama bonge na Twitter.
Bongo inatuita bro.
Ni kama
unaona hii Arise and Shine ikatoka, iliisha kwetu, hao watu ni kana kwamba walibadilishwa.
Yeah, lakini jina likaendelea kuwa
Unaelewa? Lakini bado inaendelea,
Arise and Shine iko. Sema
bado iko.
iko.
tu tuseme tu Arise and Shine ya mwanzo watu walikuwa watu waliolewa, wengine wakawa busy, wengine wakaenda
Kabisa, kitu kama hiyo.
Na wengine wako Shalom sasa hivi.
waka relocate, wengine wako Shalom saizi.
Yeah.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay.
Lakini Rise and Shine ilikuwa vizuri, ilikuwa vizuri.
Hiyo iko Malindi hiyo Arise and Shine. Iko huko. Haya ndio maana ikazaa hiyo Arise and Shine. Yule bradhangu akaenda huku Malindi, ako na Arise and Shine.
Anaendeleza na jina ile Arise and Shine.
Naendeleza na jina. Na bradhangu mwingine ambaye yuko Nairobi naye akaanza yake inaitwa New
Kaita ni news.
New song.
Song. Yeah.
Historia tuipata sasa.
Sasa hayo yote ni mazao yote ya Rise.
Yote ni
Yote sasa
Tuseme ni mazao ya Rise and Shine.
mazao kabisa.
ya Rise and Shine sasa. Ni kitu gani kilikufanya yani sasa ukasema mimi sasa nimechoka kuhangaika?
Nimechoka kuhangaika kuwa under mtu, kuwa nipelekwe niitwe gigi nikalimana, najua hata huko magigi unalipwa nini, mtu hata ujua amechukua pesa ngapi, wewe amekuita ni akulipe upige urudi.
Kuanda mtu ananipeleka vile anavyotaka. Mtu ujue mtu amechukua pesa ngapi kweli amekuita?
Mpaka ndo kaamua
Nini sasa ilikufanya ni mpaka ukasema mimi potelea mbali, mimi naanzisha kitu changu?
Okay, kitu ni hivi. Unajua nilikuwa niko pale, unajua ukiwa kwa band fulani, si ndio? Hauna sauti vile kama hapa.
Afu kweli.
Unaona? Na kila kitu chochote ambacho nilikuwa nikikipeleka, tuseme nawapelekea, nawaambia tufanye hiki, tufanye hiki, lakini unakuta kitu fulani ambacho umekipeleka pale hakiendi vile venye unataka.
Unataka wewe.
Unaelewa? Sasa sijui kama nilikuwa naonekana niko mdogo ama naonekana vipi, sijui kama nilikuwa naelewa hivyo.
Ulikuwa ukiwaambia tufanye hivi kitu fulani hawafanyi, hawataki yani.
Wewe ni member tu unajua.
Unaona?
Wewe ni member utasema
Ni member.
Hivyo.
nini?
Kwa sababu mimi nilikuwa sitaki mwanzo, jambo la kwanza, nilikuwa sitaki bandi ambayo inajikalia kalia, ni bandi tu. Unaona? Nilikuwa napenda yani kama ni bandi kuwe na certificate. Unaona? Yani iwe ni bandi ambayo inajielewa.
Kwa hivyo kwa ufupi unataka kutuambia kwamba hizo band ambazo ulikuwa uko nazo zote zilikuwa tuseme kwa njia moja ama nyingine zilikuwa hazina malengo.
Unaona? Sijui kwa sababu unajua mwanzilishi wa hiyo ndio anajua.
Yeah.
Unaelewa? Na hao wenye wengine ambao walikuwa ni maband leader, wengine waliacha, si ndio? Lakini wengine wanaendelea.
Endelea.
Ina maana wako nayo bado hiyo kitu kama hiyo.
Malengo wako nayo, sema tu bado hawajapata labda tuseme the right people kufikisha kwa
Yeah.
Na tuseme hizo time ilikuwa watu wanaenda gigs tu wafanye wachukue pesa
malengo yao.
Halafu unajua sio
warudi nyumbani, hakuna story ya baadaye.
Hatuna story ya eti concert ama nini.
kitu kama hiyo, alafu unaenda, ni kweli sawa, umekuja umenilipa, lakini hutajua hata hiyo kazi ni ya pesa ngapi.
Mbaya hiyo.
Unaelewa? Hujui amepata pesa ngapi, kwa hiyo wewe ukifika hapa wewe shika, wewe shika, wewe shika, unaona?
Wewe ni mfanyikazi, wewe ni mfanyikazi. So
Yaani tuseme ni kiraka yani.
Lakini uko kwa bandi ujue, uko kwa bandi na wewe unajiambia mimi niko kwa bandi hii, lakini hufai kujua, yani hujui ni pesa ngapi ambayo imeingia,
mbeba maono ni mmoja yani kwa hiyo band.
Hakukuwa tuseme hakukuwa na transparency hapo.
unaona? Kitu kama hiyo. Unaona? Sasa mimi nilikuja nikaketi mimi mwenyewe nikasema hapana.
Kuna vijana kule Kilifi kule.
Hapana. Ni wakati huo nilikuwa naishi Mtwapa, eh?
Mtu hapa.
Ya, nikasema hapana, acha nikaongee na vijana wangu ambao sasa hiyo time walikuwa wanajiita Kikroyal sasa, wanatumia lile jina la Kikroyal Kilifi. Ikabidi sasa ndo nije nipatane na vijana wangu. Siku walikuwa wako vizuri, hapana. Ni ile walikuwa wana ile, unajua kabisa huyu mtu kuna tamanio
Uko na tamanio kabisa yani, unamuona kabisa huyu anataka.
Tulikuwa tuanza, tulikuwa tunaanza.
nakujua, hivyo.
Tunaanza.
Ndio sasa mwanzo wa kuunda Shalom Band. Baharini nikanunua soda, tukaenda meeting ya kwanza tulifanya baharini.
Sikuwa hiyo.
Huku wa wewe.
Sikuwa nimejoin kabisa.
Huko ni kweli. Hata walikuwa
Lakini jina langu lilitokea bila shaka kwa minutes za kwanza.
Minutes za absent. Ilitokea hiyo.
baharini kule tukafanya meeting. Ndo hivyo bandi Shalom Band ndo imefikia hapo kwenye imefikia. Tunaendelea. Ndio nyinyi sasa mnaona matunda yake, ndio hivyo. Hata nyinyi wenyewe si mna enjoy. Ama na kama na wabo.
Band leader kama band leader.
Band leader kama band leader.
Sasa hii tumetoka huko nyuma huko, wajua kuna mizunguko mingi umefanya nini.
Yeah.
Sasa hii tumekuja mpaka tumeunganisha Shalom Band.
Kabisa.
So ukiwa kama band leader wa Shalom Band, tuseme sasa hii na vijana wako wa Shalom Band.
Wenye umekuwa nao zamani hapo, tuseme sasa hii nikiwa mimi hapo na mimi niko mmoja wa Shalom Band, najua sasa tuseme miaka 6 sasa hii tukiwa kama Shalom.
Miaka 2018, si ndio?
2018 ndo tulikaa 2018 ndo tulijiita, tuseme ndo ilikuwa siku
2018, 2018.
Shalom Band.
tukajiita Shalom Band.
Shalom Band.
Lakini hawa vijana nasema waliwafuata Kilifi walikuwa huko nyuma tayari.
Washaanza na washaanza.
Wanapiga ugigi dogo dogo wa kudhulumiwa hapa na pale. So
Mimi niko na swali tu moja kabla uendelee kaka G.
Kaka G.
Gigi yako ya kwanza ile ndo sasa umetoka, yani unasema naenda gigi mimi China mimi.
Ulilipwa shilingi ngapi?
Pesa ngapi ungoja nayo nyumbani ukampa mzee Zombo ile ama hata hukumpa kabisa mzee?
Ela, sikumpa. Sikumpa.
Kwani ilikuwa pesa ngapi mjomba?
Kwanza kwa pesa ngapi mjomba?
Ilikuwa ni 50 bob. 50 bob ndio
Mjomba. Ngoja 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 mjomba.
50 jo.
50 mjomba.
50 nikapewa, nikaambiwa nendeni mka
Hebu fanya mahesabu ya haraka, fanya mahesabu ya haraka 50, 50 times 23.
50 times 23 mwanangu inakuja ngapi? 50 hiyo.
50, nakumbuka vizuri.
50, 23 times 50.
50.
Hiyo inakuja 1150.
1150. Kwa hivyo Msimbazi na buku. 50 ulifanya nini mjomba 50? Ulifanyia nini mjomba? Wewe kama ulifurahi hiyo siku kweli?
Nilifurahi sana. Nilisikia niko sawa
Si, mara ya kwanza yani
Si Msimbazi bro.
mara
Ukiongea pesa za bongo 1150 hiyo ni 1150.
1150. Umesema 1100 na mimi. Kwa hivyo haifiki buku ile.
Ni buku tu hilo.
Yeah.
na nikafurahia tu. Nikaenjoy kabisa.
Unafurahije?
Nikaenjoy kabisa.
Mjomba unafurahije 50?
Usiku mzima
Yeah.
Ulinunua nini labda?
nimekesha mpaka kukesha.
Kukesha. Na ulikuwa unaimba ama?
Yaani unajua mimi nilikuwa nacheza na kuimba. Nikapewa 50.
Hiyo ni kazi mbili, hiyo ni kazi mara mbili mjomba. Unacheza na unatoa mavakali.
Na unaimba. Alafu unalipwa 50.
Afu unapewa ubavu.
Alafu kuna mwanamuziki.
Na nikaenjoy.
Aya.
Nikaenjoy kabisa. Hivyo.
Ni zamani.
50, 50 bob.
50 bob.
Ni zamani kweli.
50.
Lakini nashukuru ilipanda hiyo kiwango, ilipanda.
Nashukuru. Pole pole.
Ilipanda.
Safari huwa ni pole pole.
Hata kama ni pole pole, lakini yake
So ni pole pole, ni pole pole tu.
ilikuwa na matairi ya triangle hii.
Basi kuna wengine walikuwa ukienda gigs ndio.
Ulipwi kitu bro.
Unakuja ulipwi kitu, mnapikiwa chai hapo na mkate, mkunywe mwende nyumbani.
Hata mimi gigi za kwanza nilikuwa silipwi kitu bro.
Basi mimi nasema afadhali uende na mentality ya kuwa mimi sitalipwa kitu, nitapewa chai ninywe kuliko ujue
Ulikuwa unajua nenda.
Unajua unalipwa alafu kuenda So ukiitoba inakaa ndogo.
unalipwa alafu unapewa ubavu.
Nakaa ndogo sana.
So kuna mwanamuziki pale amekaa pale anaona
Kidogo. Ngoja, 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 subiri, subiri. Tuko Mzimbomu pale. Unachukua pikipiki ubavu ni kwa mwango pale.
Kwa
Mahala hapo
Kwa mwango pale bro.
mwangu.
unafika tatu kwa mguu yani.
Hapo naenda lipwa gigi.
Alafu ndo nenda lipwa gigi usiku mzima.
Siku mzima.
Umeianza saa 4 unaimaliza saa 10 asubuhi. Ama hata labda alisema usiku mzima alafu tena kesho wanashinda. Tuseme ingekuwa ni harusi labda wana
Manzee, changamoto za muziki manzee.
Hii safari si rahisi, si rahisi
Changamoto za muziki.
Si rahisi.
kabisa.
Kusema safari si rahisi mjomba, nataka utuambie ni changamoto gani sasa umepitia?
Maana tumesema tu bands zenye umepitia nini, umenyimwa vyombo, tuseme after umelipwa 50, yani tuseme changamoto before hiyo. After Shalom ama before sasa?
Tuanze hapo nyuma nyuma hapa. Hizi za Shalom basi tutaziongea tu.
Changamoto za hela, yani tuseme umelipwa 50 ama kwengine hata hujaenda lipo kabisa.
Changamoto gani yani umepitia yani huko?
Walikuwa wananitesa kwa ufupi. Kwa sababu
Nimefeel hiyo mjomba.
alikuwa ananitesa.
Mjomba hiyo nimefeel.
Najua unaenda kazi,
Wanataka kukumaliza.
Anataka kumaliza mjomba bwana.
walikuwa wanataka kunimaliza kweli. Nakumbuka. Unaenda gig, si ndio? Na pale umeenda, pale kwenye umeenda pale. Unasikia? Yaani hawa wamekuja hapa na mmeambiwa hiyo gigs ndio ni 20,000 ama 23. Lakini unafika hapo mtu unasikia mlevi pale wa hiyo family anasema, mnajifanya mnapiga piga saa hii hivi hivi tayari, lakini mmechukua 40 nzima, mmezichukua.
Alafu mambo
Hapo unajua ni 20.
Alafu wewe umeambiwa 20,000 pale.
Transparency kwa bendi.
Wewe utasikiaje? Halafu unaenda unauliza, unaambiwa huyo ni mlevi.
mbaya.
Unachunguza chunguza hiyo family hivi. Ni kweli walichukua 40. Wewe utasikia vipi?
Fua mambo.
Halafu sikuwa unaishi nyum, unaishi kwa ka
Alafu ndo sasa ngoja.
Mjomba.
single room.
Alafu napewa 50.
Nenda nyumbani.
Jamaa nakufeel.
Nenda nyumbani mjomba.
Mimi nakumbuka experience yangu moja mjomba. Nimeenda gig mimi. Na niko Nairobi. Nimeenda gig fresh na washikaji. Tunacheza tu vizuri kabisa yani. Alafu sijui nilifanya nini kwa piano mimi nikakosea note moja tu. Nilikosa note moja tu yani. Akaja yule MD wa ile function, wa ile band, akaja akaniuliza, kijana, tumekulipa? Nikamwambia mmenilipa. Shika hivi. Akanitolea 300. Shika hii pesa, enda nyumbani nitakukuona hapa.
Sasa acha nikwambie story.
Mpaka leo yani iliniuma. Nilikaa nyumbani kama miezi miwili hivi.
Ukawa mapiano yapendi tena.
Nikasema si, yani nikasema mimi na piano nimeachana na piano kabisa. Ndio maana nikaishi Nairobi nacheza ngoma.
Wow.
Sikuambia hiyo.
We, pole.
Si nilikuwa liko piano pale Githurai nalicheza.
Kabisa.
Ndio maana kijana roho yako sahihi. Huwezi rekebisha mtu vizuri.
Pole.
Mimi yani vile niliambiwa mtu mimi kama ananichemshia namwambia bro, hapo hapana, hatuendi hivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
So tuseme wanamuziki wako pale. Before tuje kwa Jomba. Mwanamuziki uko pale no nimemuona kabisa no hafu umrekebishe halafu akasirike. Unamwambiaje huyu mtu?
Hafai kukasirika.
Hafai kukasirika. Ndio maana unaitwa mwanamuziki. Hakuna siku utakuwa baba ama sijui utakuwa mama muziki.
Kabisa.
Ndio maana unaitwa mwanamuziki. Kila siku utakosea, wewe ni mwanadamu,
Hufai kukasirika.
Mwana, wewe ni mwana.
wewe ni mwana katika huu muziki.
Kila siku ni ulani.
Hufai.
Kila siku ni ulani.
So wakati wote ukirekebishwa,
Kama mimi nikurekebisha, kama hutaki wewe shauri yako, nishakupatia vipande
Kubali tu.
usiseme mtu ana kiburi, usiseme mtu ana kiburi.
vyako, umeenda. Si kiburi hicho, ni kurekebishana hapa duniani tuishi vizuri.
Kabisa.
Kama wewe ni mwanamuziki lazima uwe perfect na kenye unafanya.
Nishaiona kijana ameambiwa, nishaiona kijana mziki unaendelea drama, ikaambiwa dose dose dose, akatajwa na mic.
Mtu fulani nenda.
Hey, mtu fulani, hebu toka hapo, ondoka, ondoka upite.
Nimepitia gigi hizo, sema tu sitakutajia mtu huyo ambaye kuna mwingine alishaambiwa.
Na mtu aliketi, unajua ile ametoka hapo kwa drama akaketi hapo kando, alishikwa na kama hakuondoka huyo kijana.
Unaondokaje?
Unapataje nguvu mwanzo?
Ismaku hiyo huwezi ukaondoka.
Sasa wewe wadhani mimi nilisikiaje nimepewa fare mbele za watu.
Aibu. Aibu.
Tena naambiwa nenda,
Hiyo yako ni ndogo jomba.
Jombo ulipitia gani wewe?
hatutacheza tu,
Hiyo yako ni ndogo wewe mjomba wewe.
Unacheza na rhythm.
tutacheza na rhythm na piano iko hapo.
Jomba yako ni gani mjomba?
Sitataja mtu. Lakini kuna siku ambayo nilikuwa nacheza church. Hiyo church ilikuwa kubwa sana. Na ni mhubiri mkubwa, siwezi nikamtaja, si vizuri. Mkubwa sana. Nilikuwa nacheza keyboard kwa church yake. Sasa siku moja church imebeba kama watu 3,000. 3,000 kumejaa.
Hiyo church ni kubwa mjomba.
Ni kubwa. Ni kubwa. Niko hapo mbele hapo. Kwa madhabahu nacheza keyboard.
Cheza keyboard mjomba.
Sasa kawaida yake yule alikuwa kama akiingia yeye, tuseme kama ni kuimba, mnaimba, worship, mmalize praises, mmalize, akiingia yeye anaanza na praise.
Anaanza tena yani upya.
Inagongwa, inagongwa tena. Inagongwa, inagongwa bado. Huache keyboard ndugu yangu. Inagongwa, inagongwa ile mpaka iingie worship. Kwa ukumbuke siku ati akienda kwa neno ati utaondoka hapo. Hapana. Kama yuko kwa neno, si ndio? Ni ukae hapo ndo
Ni ucheze sasa hapo.
Ucheze
unacheza sasa
Udili sasa na
keyboard.
background.
mastring hapo na mapadi mengi mengi hapo.
Yeah. Sasa unakuta ile siku yote umesimama. Hamtoki mapema, ni kitu kama saa 10 hapo ndo
Ulikuwa unaingia saa ngapi
Ndio unatoka kanisani?
ibada.
kwani? Ulikuwa unaingia saa ngapi church?
Nilikuwa naingia saa 12 kamili huko church.
Uko church saa 12 kamili.
Unasimama mpaka saa 10.
Hapo basi siku ya Bwana ulikuwa unaikumbuka kweli yani.
We, nilikuwa naikumbuka.
Na kuitakasa vilivyo.
Na kuitakasa vilivyo.
Nini kili happen mjomba?
Sasa ile keyboard venye nacheza, ilikuwa sasa ni time ya maombi, ndo anaombea watu ile, anaombea watu. Roho wa Mungu ndo amepanda vizuri. Sasa ile keyboard adapter yake sijui ilichomeka.
Adapter ilichomeka ikiwa hapo kwenye socket.
Ilichomeka nikiwa hapo mwanangu.
Kazima ghafla.
Ikakata ile flow ikakatika yote ile.
Ikazima yani, hivyo.
Waendwaje jomba we?
We, niliona bwana huyo mtumishi huyo alikuja mazee mbele ya watu, alinichapa jikonde. Alafu anaongea kwa microphone, toka.
Watu wanakuangalia hivi. Ipate hiyo. Ni watu wengi.
Yaani alisema toka kama vile
Toka, na anaongea na
Kama anatu
anatoa pepo vile.
microphone, toka. Yani mpaka nasikia yani natetemeka kabisa. Na najiona yani mimi ni yani
Unatetema kamare ankoli huyo.
Kubwa kuliko hii.
Ah, hilo bonge la tukio, bonge la tukio hilo.
nafanyaje? Ona.
Ni kubwa.
Hiyo kitu nilifeel sana.
Hata mimi naifeel saa hizi mjomba.
Sana.
Sio haki.
Niliangalia hao watu hivi. Yani wewe, yani naangalia nasikia aibu, yani aibu.
Sidhani kama ulirudi hapo kwa hiyo kanisa.
Hiyo inasababisha trauma nyingine mbaya sana.
Sikuchukua time, nilichukua kama wiki 3 hivi. Yaani nafikiri hata sikufika wiki 3. Nilikuja nikaambiwa na nilikuwa nimefanya kwa muda. Nimecheza pale keyboard kwa muda, hata nilikuwa nafikiri ni mwezi wa 8 nafikiri naendelea, namaliza. Alafu nikaambiwa wewe hujui. Kwa hiyo utaletewa mtu aje akufunze hapa. Kwa hiyo kama ni mshahara kule utasimama, hautaingia.
Maana unaingia
Kwa miezi 8 nimekuwa napiga, lakini saa hii ndo unaambiwa hujui.
Nimekaa hapo nacheza, si ndio? Lakini nikasimamishwa.
Kwa hivyo tuseme hiyo ilikuwa ni strategy ya kuwa wewe si uondoke after ile
Sijui. Lakini mimi nilipoambiwa hivyo nikasema basi kwa nini nifunzwe?
ya nini nifunzwe basi.
Kwa nini huyo mwenye anataka kunifunza kwa nini tayari akaendelea?
Asije dada achukue kibarua aendelee hiki.
Achukue hicho kibarua mwenyewe.
Mimi nikasema haina shida. Mimi sitakuja, endelee. Hata sikusema, nilinyamaza tu nikaenda. Baada ya wiki 2 nilitafutwa tena. Wanataka nirudi kazi.
Ukafunzwa ama urudi kazi?
Nirudi kazi kwa sababu vimeenda sivyo kule.
Mwalimu alishindikana.
Ah, huyu maestro ambaye sasa ndo unaletewa vipi?
Sasa ndo nikawa nashangaa sasa. Napigiwa na pasta mwingine, ambaye basi umeambiwa urudi. Akasema mimi nilikuwa sijapata pahali. Hata nilikuwa niko nyumbani tu nafanya kazi.
Kutunza heshima ukasema mimi.
Sema,
Nikasema tayari mimi niko pahali. Niko pahali, kwa hiyo nyie endeleeni na huduma. Ikaisha hivi.
Mungu alikusaidia.
Mungu alikutia nguvu hapo.
Pole mjomba.
Mjomba.
Sasa tuende huku tukiwa na bandi yako sasa.
Kwa hiyo hii safari haikuwa rahisi.
Ni changamoto gani hizi zenye watu unazipitia kama wewe band leader?
Ama kwa maneno mengine tunakusumbuaje sisi? Mimi maana mimi hata ni member mimi. Mimi nakusumbuaje mimi?
Ama
Kama kuna changamoto ambazo nimepitia nyingi ni kuwajua. Najua ukiwa na bandi, kwa wale ambao wanaangalia ama wenye ambao wanataka kuanza bandi, si ndio? Ni ufanye bidii uwajue watu wako wote. Hiyo ndio ni kitu muhimu.
Members wako wote.
Bonge la point hilo.
Unaona? Ufanye bidii uwajue watu wako wote kabisa, kwa sababu watakuumiza kichwa bure kama huwajui.
Kama huwajui.
Lakini mimi nashukuru hiyo kitu nimeifanyia kazi. Nimepitia hali nyingine ngumu, lakini nikakuja nikasema hapana, acha niwajue hawa.
Sasa kwa haraka haraka sisi watu jua sasa hizi sote.
Sasa nawajua kila mtu, najua huyu anaweza kukasirika, naenda mpaka hapa, huyu ako na shida hii, huyo hivyo
Sote kabisa. Aya,
Alafu kuna yule
nimewajua.
ghafla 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 tayari tuambiwa sasa tueleze kuhusu Isaac Randu.
Isaac alinisumbua. Yule bwana alinisumbua.
alikusumbua.
Kuna pahali hapo, kuna wakati alikuja akawa alinisumbua huyo kijana.
Gole.
Gole. Bwana gole huyo kijana. Unaona? Lakini huwa ile kitu hawajui gole,
Watu wanaangalia wajui gole ni nini.
Ushindani,
yani kushindana
Ushindani,
ushindani, ushindani.
yani, unaona?
Ora na gole.
ushindani.
Lakini ilikuwa kumbe ni wakati, huwa ni wakati tu.
Babangu mdogo alikusumbua wewe.
Unaona?
Ulipomwelewa ukajua basi ya.
Nikamwelewa, lakini ikakuja siku yani akaacha yeye mwenyewe, yani akatulia na akawa makini. Sasa yuko makini sana.
Ako makini sasa hizi.
Ni kijana mwingine ambaye nampenda sana kabisa.
Mjombako kabisa yule.
Mjomba wangu yule, mtoto wa sister yangu, lakini hiyo time hiyo alikuwa ananipelekesha yani mpaka unakuta sasa huyu vipi? Mjomba vipi wewe?
Kushindana yani.
Alikuwa anashindana. Alikuwa hata aniheshimu kabisa.
Sasa usiseme hapo kwa band kuna wale watu ambao unajua hawa hata ukapiga matani vipi hawa vijana wakasiriki.
Ilikuwa bado
Unaelewa kabisa, afu unajua hao unaweza enda nao.
Nawajua. Hao nawajua. Naweza kuja na wao kabisa, na najua huyu naweza nikaenda naye mpaka hapa niko sawa.
Mpaka mahali fulani wajua huu utani hapa.
Kabisa. Nawajua. Yeah.
Kwa hivyo changamoto kubwa yani ni kwa kutujua sisi sote.
Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kuwajua hawa wa vijana wangu mimi, ilikuwa changamoto kubwa.
Sasa tukienda huku upande wa nini sasa, tuseme sasa upande wa kazi. Kwa na wewe ndo sound useme una receive kazi, simu za kazi unapigiwa wewe ule wane nao kazi.
Huko kuna changamoto, huko kuna changamoto kubwa. Huko kuna changamoto, lakini hata sitaongea.
Maana nakumbuka mara nyingine unaweza tupigia simu ukatuambia ama ukatutumia ujumbe kwa WhatsApp ukatuambia jamaa next weekend Tunaweza toka. Unaelewa? Alafu ghafla tayari imefika ma Wednesday hapo, ma Thursday unaambiwa
Tujitayarishe alafu sikia imeruka.
Naambiwa hakuna.
ime backfire ile bwana, hakuna bwana.
Ile story imebuma ile, achana na.
Hawana pesa wale.
Unajua nataka niseme hivi, kama hao watu wenye bandi wakati wote weka standard yako.
Ni kweli, ni kweli.
Weka standard yako. Na usijaribu mtu ajaribu yani kukupeleka mpaka ushushe ile standard yako, hapana. Usijaribu. Weka standard yako. Haya, umeelewana na yeye, haviwezekani, si ndio? Ah, mimi siwezi nikaenda hivi. Kubaliana, usitake ati ile pesa ndogo yenye unaitaka, ile pesa yenye unaitaka ile ndio itakushukisha standard yako.
Amen.
Kwa hiyo weka standard yako na uiweke tu.
Umeweka amen bro. Bonge la point.
Kabisa.
Bonge la point hilo.
Bonge la point.
Kama hutaweka standard, si ndio? Utachukuliwa, ucheze na pesa yoyote. Ni sawa, hiyo ni huduma, lakini hii ni huduma na inafaa ikusaidie wewe ukule na uishi. Sasa ukisema wewe unaenda na ile pesa yenye ile ndogo, si ndio?
Kabisa.
Kila siku ni sawa, utaenda, lakini itakusaidia nini? Itakusaidia nini?
Kwa hivyo weka standard.
Ni watu wajue kwa sisi pia, si ndio?
Customer.
Tuna mahitaji mengi.
Kwa hivyo tunafanya hivi, mara nyingine ni huduma, nyingine ni sasa tuseme sasa hii bandi yako wewe Shalom Band bado inafanya huduma kweli?
Ni huduma, lakini huduma inafanya. Kama ni huduma, si ndio? Kila mtu akijua hapa tunaenda huduma, huwa tunaenda kila mtu ako sawa kabisa. Anaenda anafanya huduma. Sisi ni huduma ndo tunazifanya. Huduma ndo zimetufanya zimetufikisha hapa.
Tumefika hapa ya.
Unaona? Kwa hiyo huduma tunafanya, lakini inategemea wewe nawe tunataka tufanye huduma, unakuja vipi? Hiyo huduma yako iko vipi? Kwa sababu wengine mara nyingine huja wakataka tufanye event na wao. Halafu ile event wewe umeniambia nataka mje kwa hiyo event yangu, lakini ile event wewe hutanieleza vizuri. Ile event pale watu wanalipa kuingia pale. Watu wanalipa kuingia pale. Halafu mimi nimekuja pale.
Natokaje tokaje sasa?
Vipi vipi yani?
Sijakuwa.
Tunaongea nini hapo?
Fonga.
Ona, kama ni event ni ya bure, kama ni ya fonga iwe ya fonga. Iwe haina mtu kuingia na pesa. Lakini kama inaongelelea pesa, hela, si ndio? Mimi nami pale niweke pale kwa hela.
Nieleweshe vizuri yani, niambie nafaidikaje mimi hapa je?
Nieleweshe mwanangu. Ni kweli. Ni sasa pale ile event ni ya pesa, kwa hiyo nyinyi itabidi pale, si ndio, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Isiwe ati unichukue chukue tu. Ndio maana vitu zingine ambazo zinaanza mara nyingine huwa naogopa kuingia, kwa sababu siwezi nikaingia pahali bila kujua malengo ya hapa pahali. Malengo ya hapa pahali ni nini?
So hata wanamuziki wengine unawaambia before aingie pahali ni ajue malengo.
Na ni
Siseme
Mikakati ajue.
sawa
tu unaweza join, ujoin tu pahali na ujue watu wanaenda wapi.
ndugu yangu.
Ni mjomba wako mimi.
Mjomba, utapata shida sana pahali ati kuingia pahali ambapo hujui kuna malengo gani. Watu wanaweza kuwa wanapiga hela,
Na wewe hujui hiyo story.
Wewe uko hapo tu.
lakini hiyo hela wewe ndio wewe unafanya inaingia ile hela pale na hujui.
Kuna
Unatumika, yani unatumika, yani
Wanakutumia.
kaka G.
usikubali kutumika.
Kuna ka video fulani hivi unakakumbuka.
Hapana bana.
MD anaongea na watu wake. Mmoja anasema yani wewe unalipokea laki nzima alafu unanilipa shilingi 30,000. Mwingine anakuja anasema basi afadhali wewe unalipwa 30,000, mimi nalipwa tenga.
Mwingine anasema nalipwa mimi nalipwa 1000 tenga. Mwingine akasema wewe mimi nalipwa 300.
Mwingine anasema kwani mwalipwa hapa?
Kwani kuna kulipwa alikuwa? Kwani kulikuwa kuna malipo? Yaani kumaanisha kila mtu anajua. So huyo ni kama ni hapa nimesema sasa anatumika, analeta, lakini hajui kuwa hapa
Anatumika tu yani.
Bwana.
pahali kuna hela.
Na watu wengi sana wana muziki wako na hiyo, wanajisahau kwa hapo tu. Lakini ukijielewa utaenda pale.
Discipline, discipline.
Mwanzo utaenda pale kuna pigwa muziki, si ndio? Utulie kabisa. Mwanzo muziki umefika pale. Mwanzo hii tabia kuwa wewe ni mwanamuziki na umeenda pale hujui watu wanaenda wapi, ni bandi inaendelea, wewe unafika pale tayari unataka kuomba tayari gita.
Watu wana
Wewe hiyo nyimbo
Pia nilikuwa nataka hilo swali ni uliangazie, lakini kwa sababu umelianza.
Watu wanakesha zoezi.
Umeenda una bandi, inaendelea na program zake. Unaenda unaomba gita ama unaomba keyboard. Kwa nini?
Unaharibu ndugu yangu. Ukifika pahali kuwa na discipline bana, tulia.
Mi husema kama ungekuhitaji wewe, wangekulipa wewe.
Jizuie.
Wangekuita wewe wakakulipa.
Wangekuita wewe.
So kama hawajakuita,
Usisongee kabisa.
Tulia.
karibu tulia.
Wengine huwa wanaharibu sana, wanaharibu. Unakuta sasa huku unajua huku ni tupige intro tuende nyimbo nyingine, mtu amepewa guitar ama amepewa drum haiendi.
Unatafuye gita.
Alafu wengine anakuja hapo ana drag tempo ilikuwa imewekwa pahali pasawa, unakuta mtu ameingia hapo anairudisha chini.
Yaani kwa ufupi ukipata watu na program zao achana nao.
Sasa unakuta hizo vitu ziendi bana.
Haziendi, haziendi.
Tunajua wewe ni mwanamuziki, tunajua kabisa, lakini usije hapo anze kutusumbua eti kwa sababu wewe mwanamuziki, umeona wenzako anapiga, Unataka hata kuchukua.
Na uko vizuri.
Hiyo kitu wanamuziki bwana, hiyo ishikeni kabisa.
Hatujam hapo tumekuja ni kazi.
Tuko kazi sisi.
Kama tulikuwa tuko street tuna jam, tungekwambia basi twende zetu.
Yaani omba gita, tumekesha sisi zoezi. Hiyo nyimbo yenye unaijua kweli kabisa wewe, lakini sisi hapo mbele tumeibadilisha hapo mbele.
Tumebadilisha.
Haya, unajuaje?
Kwanza tabia ya Shalom sana hiyo. Kitu kinabadilishwa yani unakuja
Ni nyimbo ambayo unaijua, unajua iko na intro hii, wewe umefanya hiyo intro hiyo yenye unaijua. Sisi tuko na intro yetu hapa tumeitengeneza. Unakuja hapo unaingia. Utafanyaje hapo mbele?
je?
Unatuharibia kazi.
So wanamuziki mlio huko nje, it's good.
Wana muziki.
It's good to have discipline. Yeah, nimeongea kizungu.
Tunajua kabisa yani nyinyi ni wanamuziki, tunajua kabisa yani.
Tukuwe na discipline tu jamaa.
Tunajua kabisa nyinyi mnafunga.
Ukienda pale ukiona watu wana arrangement yao, achana nao.
Achana nao kabisa yani.
Ni
Yeah.
Kama ungekuwa wanataka huduma zako wangekuita wewe.
kweli.
Wangekuita bro.
Ni kweli. Wewe ni mkali, ni kweli tunajua wewe ni mkali, uko kwa bandi kubwa ama unapiga miziki mikubwa. Ni sawa, lakini si kuwa tumefanya zoezi. Hapa sisi kile chenye ambacho hatujui kweli, lakini tumefanya zoezi, tumeelewa. Na hizo vitu bwana, wanamuziki acheni bwana. Hizo tumeziona kwingi sana bwana. Tumeziona kwingi, unaona?
So
Na nawafunza vitu vingine ambavyo hivyo vitawasaidia pale pengine.
Amen. Amen.
Sawa?
amen, amen,
Asante.
Kwa wema lakini.
amen mjomba.
Kwa wema
Ni kwa upendo.
Kwa upendo wewe.
Kaka G.
Kaka G.
Ulikuwa unaongea kaka G.
Sasa mazoezi ya Shalom huwa una conduct vipi wewe kama band leader? Mimi tayari keyboardist wako kwa mfano yani size ni practice afu sitokei, ama size ni practice afu mimi nimechelewa deal. Unafanyaje fanyaje wewe kama band leader?
Okay, mara nyingi sana huwa natumia hii simu yangu. Lazima nijue kama umechelewa. Nikifika mimi mwanzo, kawaida yangu huwa nawapigia wale ambao hawajafika
Wote.
wote. Kwa hiyo hii simu yangu ni, yani huwa lazima niwapigie. Mtu ambaye hajafika huwa nampigia. Vipi? Uko wapi? Ah, nimefika pale fulani nakuja.
Naja.
Hivyo vitu kama hivyo.
Mimi ukinipigia ambia bado niko kwenye madirisha huku.
Haraka bwana unatuchelewesha. Wewe basi uko mbali, sijui niko Mtondia, sijui niko Dariguta. Ye huwa unatusumbua mara nyingine, lakini inabidi hivyo hivyo. Tunapambana na hiyo, tunangojea akuje tufanye zoezi.
Sasa tukimaliza maliza mjomba, tukimaliza maliza hii, kuna mwanamuziki pale nje pale anatutazama, anataka, yani unaweza mwambia mwanamuziki mwenye anaanza sasa hii, tuseme anaanza safari yake ya music. Yani muziki wake wewe umeupiga miaka 100, yeye amepiga tuseme ndio ni mwaka wa pili, alijua juzi juzi, unaweza mshauri vipi yani? Unamshauri vipi yani?
Yule ambaye alijua juzi juzi.
Mwenye sasa ndo anaingia huku.
Kabla hiyo mwanzo kuwajibu hiyo challenge ambayo pia sitakosa kuiongea hapa ni ile
Mjomba unakaa kwa sana na hizo.
Nakaa kwa hizo changamoto mjomba.
ngoja hiyo nilikuwa siwezi nikapita. Huwa napigiwa simu za kazi, mtu kabisa sema ni kweli mimi nimepewa namba ni Shalom Band.
Ndio.
Haya mnafanyaje? Sisi tunafanya hivi na hivi. Lakini unakuta haya ni sawa, lakini tulikuwa hata kuna bandi nyingine hapa tumetafuta na inasema inataka pesa hii. Si nyinyi mchukua hii pesa? Hapana. Hapana, hatuchukui hiyo pesa hiyo.
Sasa kwa mfano, hebu ngoja mjomba, ngoja mjomba. Kwa mfano sasa sisi amekupigia alafu ukamwambia sisi tutachukua 50 mfano. Tutachukua 70 sisi, au sio? Alafu ndo aanze kukwambia sasa, sisi tumepigia bandi nyingine hapa, wamesema wanaweza chukua 25.
Mwanzo mtu akiongea hivyo tayari amenitatiza.
Akutatiza kare.
Kwa sababu si nyinyi mmetafuta bandi nyingine ambayo iko inataka hiyo pesa, si ndio?
Wapeni.
Wapeni. Sina shida mimi, wale wengine nao wakipata. Sina wasiwasi na wala hata sina kinyongo. Si amepata 20,000 zake, si ndio?
Wapeni 25.
Wacha wafanye. Unaelewa? Mimi standard yangu ni hii.
Iko hapa 70 hapa.
Niko hapa 70.
Na ukiniambia nikupigie muziki wa 70 na kupigia muziki wa 70.
Na kupigia kwa sababu wanajitahidi. Mwanzo nitakuja na sound nzuri na kile chenye nitakitoa pale, si ndio? Tutajitahidi tukufanyie kazi nzuri. Unaelewa?
Lakini mimi siko ubaya, lakini najiuliza, haya sasa sawa nimechukua kazi ya shilingi 20,000. Afu hiyo bandi huna hata sound. Unaelewa?
Hiyo mwanzo kama ni 20,000 ukipiga mahesabu hivi tayari sound, tuseme hizi sound ambazo ni
Sound nzuri tayari, ile sound ambayo tuseme iko bei ya mwisho.
siseme nzuri, kwa sababu mtu ambaye ana 20,000 ataenda chukua sound nzuri wapi?
Atachukua sound gani by the way?
Nani atampea?
Nani atampatia sound?
Unaelewa? Sasa kwa sababu hapo ni abakishe naye wapate.
Apatie wale ambao watapiga.
Kwa hiyo fikiria kutabaki tayari tuseme ni sound ya 8,000.
Maana 20
Sasa wewe fikiria Sound ya 8,000 ama 7,000 ni sound gani?
Sasa okay, mimi hata naweza mpangia top mbili, bass mbili, amp moja.
Hakuna hata feedback hapo.
Hauna hata feedback na mic tatu.
Hivyo sasa, hivyo sasa.
Na hizo ma backline tu.
Sasa mimi ambaye nakuja hapa, mpigaji keyboard wangu anataka keyboard mbili, acheze keyboard mbili.
Mimi nitakusumbua mjomba, nataka mbili.
Unanielewa? Halafu hapa mimi sichezi, unajua kuna wale ambao wana keyboard, bass, drama na
Rhythmist.
Na solo.
hakuna solo basi.
Hakuna, na solo.
Hakuna.
Unaelewa?
Na kakasio pale.
Mimi hivyo. Ona, mimi kuna mtu wa rhythm pale. Niko naye, nacheza muziki wangu, nataka uwe standard. Uwe wenu uko mtu wa tumba pale.
Kuna mtu wa tumba hata huwa.
Hai.
Mara nyingine keyboardist wanakuwa wawili.
Sasa nikikwambia hiyo bei, nakwambia kwa sababu angalia hii hawa watu wangu, kwa sababu watu wengi sana watufuatilia video zetu, wanajua sisi tuko wangapi, wanajua tuko group.
Wawili.
Angalia watu wangu wanataka kula. Watakula nini? Na hiyo pesa ambao sasa ni hisia kila siku inakuja, ni weekend. Nini kule vizuri ili nipate nafasi hapa hizi weekdays nikule hapa mpaka nifike weekend kule. Kazi nyingi sana ni za weekend.
Na kusoma.
Hapa katikati nakula nini?
Nakula nini?
Naelewa hivyo. Kwa hiyo pesa ambayo huwa tunawaambia jameni, ichukulieni tu hivyo. Na muikubali na mtusaidie sana. Na tukija kwako tutakupigia mziki mzuri ambao yani wewe mwenyewe utaenjoy. Tafadhali sana.
Band leader Shalom Band huyo tumekuwa naye studioni hapa,
Tafadhali sana.
Anaitwa mjomba China, Kaka G.
Kaka G. Lakini kuna swali langu amesema before hilo, nijibu hilo swali langu alafu ilikuwa swali langu ni kuwa ushauri yule kijana pale ambaye anatuangalia na ameanza safari
Ehe.
Ya
yake ya
Ya music.
mziki.
mziki.
Anaanza kucheza 145 pale.
Oh, okay. Kitu ambacho naweza kumshauri,
Ndio ya dumu.
akubaliane na matokeo yoyote ambayo yanatokea kwake.
Au sio?
Kubali kudhulumiwa, kubali
Akubali kudhulumiwa. Hiyo ni safari.
Kama safari ya Wanaisraeli tu vile ilivyokuwa yani.
Ehe, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kabisa. Waliuzunguka.
Hai sana. Walizunguka mlima.
Ule mlima waliuzunguka. Na haikuwa mbali, ilikuwa
Ndio walizunguka.
Haikuwa ile safari ya Wanaisraeli mjomba ilikuwa yani approximately 11 days.
karibu kabisa.
Lakini wakatumia
Pahali tu pa kufika.
40 years.
Sasa fikiria, kuna watu walikufa hapo, wengine wakazana humo humo, watoto wengine wakapatikana humo.
Waliotoka Misri mjomba hai na wakafika Kanani ni Kalebu na Joshua.
Ai. Kuna maziwa na asali, basi wakayapata hao peke yao. Nguvu zile. Kwa hiyo namaanisha nini? Mwanamuziki ambaye anaanza
Afanye tizi.
tizi, akubaliane na awe mvumilivu,
Awe mvumilivu.
Discipline.
yes.
Akuwe na consistency.
Halafu discipline, kwa sababu hao nao huwa wanajisikia yani wako nini sana.
Kwanza akianza kutoka toka kidogo yani hivi mara ashaitwa mahali akacheze hivi.
Na unajua sahii watu wa sahii hawapati
Halafu pia kuna kitu kingine ambacho tunasahau.
ile changamoto ya
Wanamuziki, kama wewe umeamua kucheza gospel, maombi, maombi jamani.
Maombi, maombi.
Hapo ndo tulikuwa tunasahau. Tunajisahau sana. Ni kweli unaweza kuwa kile kidogo chenye unakicheza, si ndio? Ni kidogo sana. Lakini kwa macho ya wanadamu, si ndio? Wakakiona kiko vizuri zaidi ya yule ambaye anafanya perfect pale. Kwa sababu ya maombi.
Kama humuombi Mungu mjomba, lazima kuna mahali unaomba tu.
Maombi ni muhimu sana kabisa.
You need favor. You need favor.
Kwa hiyo kama wewe, mimi naongea na wanamuziki wa gospel, siongei na wale wengine.
You need.
Unaelewa?
Gospel musician.
Ni gospel musician.
Thank you.
Maombi peke yake. Ukiwa unaomba kila kitu kitaenda sawa, lakini kama hutaki kuomba, ndio maana sasa kama huombi, jaribu linalokuja lazima tu litakukula kichwa na utapata shida.
Lazima tu yani litakuweza yani.
Itakutatiza, itakutatiza.
Litakuweza ndugu yangu. Alafu shetani naye ni mjanja.
Tatizike tayari basi.
Huwa anaangalia pale kwenye pale pale kwenye unapataka.
Sana.
Anakuja hapo kwenye
Shetani anadili na yule ambaye ako na kipaji.
anadili na hapo sasa.
So tukimaliza maliza hapa, this is Tukutane.
Mara ya tatu hiyo umesema mjomba. Ati mjomba Kaka G.
Kwa sababu tukitaka kumaliza kutatokea swala lingine.
Mkimaliza maliza tu nyinyi. Au sio?
It's like, ni kama tulikuwa tunahitaji muda.
Haya bwana.
Lakini sasa tukimaliza maliza, hii ni Tukutane. Tukutane podcast. Nikiwa na Kaka G hapa. Leo tuko na mjomba hapa, tumepiga naye story.
Mimi hapa.
Umejua mjomba ameishi vipi, umejua maisha yake kule ya mziki, mpaka sasa amekuwa band leader Wa Shalom Band.
Wa Shalom Band. The Great Shalom Band.
The Great Shalom Band. Umejua amepitia vipi?
Wanaume watupu wale.
Kabisa.
Before tumalize, niko na swali tu moja mjomba anijibu hapa.
Aha.
Kule nyuma kule amesema kuwa alikuwa na bandi, alikuwa anakitaka bandi iwe na certificate nini. Swali tu la haraka haraka. Je, sahii Shalom Band wako na certificate?
Tuko nayo.
Ipo.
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 Hebu tuambie mitandao ya Shalom Band, tuambie mitandao ya Shalom Band.
Certificate ipo.
Mitandao ya Shalom Band, tuambie mitandao ya Shalom Band
Wako wapi na wapi nini?
Mitandao.
tunapatikana wapi?
Okay, YouTube. Utatupata tuko huko.
Jina la
Facebook, We Are the Shalom Band. IG tupata.
Ni We Are the Shalom Band
TikTok jina ni hilo, We Are the Shalom Band.
We Are the Shalom Band.
Shalom Band Kenya.
Yeah. Kenya.
Yeah. So Kaka G, uko na cha kuongezea Kaka G?
Kaka G. Ah, mimi sina cha kuongezea, amemaliza.
Hauna la kuongezea.
Kunywa maji, kunywa maji mjomba. Kunywa maji mjomba.
Acha nikonge roho. Nikukonga roho. Haya maji. Tuyanywe haya.
Aya, sasa Kaka G.
Ni uhai.
Ulikuwa umesema tunamaliza maliza. Lakini hili kuna moja laniwasha, kuna moja laniwasha. Shalom Band saizi imeimba nyimbo kadhaa, kadhaa, cover songs nyingi sana.
Cover songs.
Mna mpango labda, mna mpango, tuambie band leader. Mpango upo sio?
Mwanzo mpango upo.
Ah.
Kuna watu wengine huwa wanaongea, unajua hatukosi watu ambao huwa wanaongea, maadui, na ni watu wa karibu.
Rekodi.
Na sisi tunakubaliana na hiyo kwa sababu hakuna kitu kizuri ambacho hakitapigwa vita.
Ni kweli, ni kweli mjomba.
Hakuna.
Ni kweli.
Unaelewa? Sasa si kuwa sisi hatujui kutunga. Hapana.
Twajua.
Twajua kutunga.
Hata ziko hizo nyimbo nadhani.
Tuko na nyimbo nyingi, ni tuchague tu record nyimbo gani.
Thank you guys. Thank you guys for joining us. We love you so much. This is Tukutane. I'm Harrison Duri Simon and my co-host there,
Ngoja kidogo nicheke.
Kaka G.
Kaka G, makiandika wapi hicho?
Kizungu hicho Kaka G. Nini baya Kaka G? Nimesoma Kaka G.
Haya bwana, mimi ni kijana Jimmy bwana. Karibuni tena bwana.
Sema official name bwana.
My name is James. I'm James Mangi.
Yeah. Yeah. So thank you for joining us guys.
James Mangi is my name. Thank you for joining us.
We love you so much na muendelee kutusupport. Tunawapenda sana.
Tunawapenda, tunawapenda.
Tunawapenda tu bure.
Tuchekiane tu, tuchekiane. Tukutane, tukutane.
Tupendane. Tukutane.